Peter Mutuma.
So unaishi huku Mwihoko?
Eh. Mimi ni mwenyeji wa huku. Eh.
So ni sheria gani moja ya Kenya unataka ibadilishwe?
Kama gani?
Kuna sheria yote unafikiria inafaa kubadilishwa?
Karibu yote.
Kama gani moja?
Eh, yote. Eh. Sasa kama vijana kama hawa kukaa kwa barabara hivi, sio sheria. Eh, wanafaa wawe na job opportunity. Eh.
Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo niko kwenye maeneo ya Mwihoko Shopping Center. Nitakuwa nasikia wadau wa Mwihoko Shopping Center wanasemaje. Usikwende mbali, tulia ulipo. Rembo wanakuita nani?
Shiro.
Karen.
Karen, mnadu nini? Wewe unadu nini?
Nasoma, niko hapa Kiriri.
Pia mimi nasoma.
Yeah.
Eh, Kiriri.
Okay. Umeambia jina kweli?
Eh, naitwa Karen.
Oh, sawa. Tunaanza na Karen. Karen, tofauti ya teacher na lecturer.
Teacher. Okay. Hakuna difference according to me, juu wote wanafunza.
Teacher na lecturer, lecturer ako more advanced than a teacher.
In what terms?
Eh.
Ama tu.
Hivyo tu ndo aweze kupata hiyo jina lecturer. Amepitia kuwa mwalimu teacher kwanza ndo akakuwa lecturer. Eh, hivyo.
Sawa, nauliza swali ya mwisho. Ukipata chance ya kuiba kitu, unaweza iba nini?
Pesa. Pesa tu.
Eh, na Karen?
Same, pesa.
Eh. Yaani ukipata do hivi chance ya kuiba unapita nayo mbaya sana.
Eh, kwanza mamilioni.
Mimi naitwa King Boris.
So Kingi, karibu kwenye GumzoNaEtii. Swali la kwanza, ukipata chance ya kuiba kitu unaweza iba nini?
Mimi naweza iba do. Eh, pesa mingi kabisa nikiona kwa bag. Mimi naweza pita nayo.
Unapita nayo vibaya.
Eh.
Sawa sawa. Hivi unaonaje ni tunaweza fanya nini ili tuweze kumaliza corruption in our country?
Mimi tunaweza ungana nayo mpaka yani tu, kama ni kupata kitu yani mi naweza kuungana na nyinyi hadi tupate kitu. Eh.
Sawa, tumalize na kamethali kamoja unasema asifuye mvua. Jaribu tu bro.
Hebu rudia.
Asifuye mvua.
Yani hiyo sijui, ni kama hiyo sijui.
Umesahau.
Eh.
Si ujaribu tu.
Ah, yani hapo ni nikijaribu tu najikuta naongea uongo. Eh, ama kitu si wenyewe.
Ashavin Bonke. Yeah.
Unafanya nini?
Mi ni kuhustle tu hapa na pale. Yeah.
So ukipata nafasi ya kuiba kitu unaweza iba nini?
Do. Yeah, do. Yeah.
Alafu kuna hii story ya corruption. Unadhani tunaweza mbinu gani tunaweza tumia tumalize corruption?
Corruption. I think ni kushtaki hao wenye wanafanya corruption kwa wanapolisi ya. Ndio.
Hapo sawa. So tunamaliza na kamethali. Wanasema asifuye mvua.
Sifue mvua. Ah, hiyo sijui.
Imekuchanga kidogo. Sawa. So mrembo wanakuita nani?
Bella.
Bella, unadu nini?
Mimi ni student.
Sawa sawa. Shukran kwa kusema na gumzo. Ukipata chance ya kuiba kitu unaweza iba nini?
Pesa obvious. Pesa.
Huwezi
Money.
Sawa. Alafu story ya corruption tunaweza malizaje?
Labda ku-elect leaders wazuri like. Yeah.
Sawa, tunamaliza na kamethali ka mwisho. Asifuye mvua.